Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ni wapasha mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka asubuhi ya leo. Vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wote wameweza kuandaa maandamano siku ya Jumatatu ambayo yanaitwa Saba Saba. Tayari wamekwisha piga ripoti kwenye vituo vya polisi wakiomba ulinzi. Lakini cha kushangaza, serikali imeweza kusonga mbele na imeweza kusema kwamba yale maandamano hayataweza kufanyika kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba wamenusa patakuwepo na wizi, patakuwepo na maafa. So ikabidi wakaweza kusema kwamba hayo maandamano hayataweza kufanyika. Licha ya serikali kuweza kusema hivyo, vijana hao wamesema kwamba lazima yatafanyika kwa sababu katika taifa letu la Kenya unatumia kifua na wala sio polisi wanakuelekeza. So vijana hao wamesema kwamba Jumatatu itakuwa ni kimbikimbi. Nikiweza kuangalia katika gazeti la ambalo linaitwa Taifa, not Taifa, The Standard, limeweza kuandika taarifa mzuri hapa ambayo ningependa tuweze kuiangazia, tuone mbona Wakenya wanataka kuandamana sasa, sio vijana wa Gen Z peke yao. Ukiweza kuangalia hapo gazeti hilo likasema kwamba tomorrow, panic tomorrow, two generations meet. The script, however, is the same as Sabasaba returns. The whole generation will revive memorial, but Gen Zs aren't commemorating but fighting in power. Feel is being jeopardized by those in power with school shut. Kwa hivyo mashule mengine yameweza kufungwa, businesses closed. Aha, biashara zingine zimeweza kufunga. Nitakupea mfano. Businesses closed and high security alert. The country braces for reckoning, betrayed by the Raila Ruto pack and hunted by a regime that fears its own children. The youth rise unharmed but unyielding. So umeweza kusikia mpenzi mtazamaji kwenye hii taarifa, vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wameweza kusema kwamba watajitokeza kuweza kuandaa kitu ambacho kinaitwa Sabasaba. Kuna wale ambao wataniuliza Sabasaba ni gani? Wale watoto wa juzi. Sabasaba ni jina ambalo liliweza kutoka kwenye maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa 1990 upande wa Nairobi, akiongozwa naye Ken Matiba pamoja na wengine, Charles Njonjo pamoja na wengine. Yaani maandamano yalikuwa yameletwa ili kuweza kupigania uhuru wa vyama, yani multipartyism. Unajua zamani chama ni kimoja kilikuwa kinatawala. Ukiunda chama chako, hiyo ni kana kwamba unaenda kinyume na serikali, unakamatwa, unafungwa jela. So akina Ken Matiba wakaweza kuandaa maandamano tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo baadaye aliweza kuitwa Sabasaba kupigania multipartyism. Unaona, ambayo sasa hivi tuko nayo. Kila mtu yuko na uhuru wa kuweza kuunda chama chake. Nimeweza kuona Ruto yuko na UDA, Rigathi yuko na DCP. Naona kila mtu anataka kufungua chama chake. Niliona Kawira Mwangaza na yeye ameweza kufungua chama chake. Kila mtu anataka kufungua chama chake. Hiyo ndio inaitwa Sabasaba, ama hayo ndio matunda ya Sabasaba ya 1990. Hapo ndipo jina Sabasaba liliweza kutoka. So vijana hawa Na Wakenya wameweza kusema kwamba katika taifa letu la Kenya lazima waweze kujitokeza, waweze kupigania uhuru wao. Kuna kitu ambacho wanahisi kwamba hakijaweza kutimizwa na serikali ya Mheshimiwa Ruto na Raila, kwa sababu sasa hivi wote wawili ndio wanaongoza. So Wakenya wanahisi kwamba wameweza kusalitiwa na viongozi hao wawili. Wameweza kusalitiwa kivipi? Bei ya chakula bado ipo juu, pesa zinachafuliwa hapa na pale, mambo ya economic empowerment hata yenye sioni maana yake, badala ya kuweza kusaidia kununua madawa hospitali, kulipia wanafunzi karo shuleni, pamoja na mambo mengine. SHA inasumbua. Mimi mwenyewe ni mwathiriwa wa SHA. Let me tell you, nimesumbuka na SHA kipindi ambapo nilikuwa mgonjwa. Nimesumbuka. Unaenda hospitali, unatolewa within ama chini ya siku 7. Eti kwa nini? Mahospitali siku hizi hayataki ukaa hospitalini zaidi ya siku 7. SHA haitaweza kulipa. Lakini kuna pesa ambazo zinachafuliwa nchini. Hicho ndicho Wakenya wanataka kupigania kesho Jumatatu. Na wamesema kwamba lazima watajitokeza waende kupigana. Kwa hivyo tumeweza kuambiwa kwamba mashule mengine yamekwisha tangaza kwamba Jumatatu hapata kuwepo na shule. Mfano, kuna biashara zingine ambazo zimeweza kutangaza kwamba hazitaweza kufunguliwa siku ya Jumatatu. Kuna bookshop fulani ambayo niliweza kuona mahali. Mbona faili yangu haifunguki hapa? Hii faili ingefunguka ningekuonea. File kidogo kidogo, mpenzi mtazamaji, niweze kukuonea hii file. Inasema kwamba memo, internal memo. Hii internal memo inasema kwamba from chief executive, yani CEO, to all staff, office close Monday 7th July 2025. Please note that our office will remain closed on Monday 7th July 2025 due to anticipated Sabasaba demonstrations. We will operate as below. Headquarter closed. Kijabe Retail closed. CBD and CBD downtown closed. Ruiru branch closed. All other branches open. Staff who are able to work remotely are expected to do so as usual, as other staff will take day off. For open branches, we will have real-time monitoring as the head of retail will communicate with the branches. We will appreciate your understanding and cooperation during this time. The safety of our staff is our priority. We are monitoring the situation closely and should therefore be any change, we will communicate before Monday. Thank you for flexibility and continued dedication. So hayo ni makampuni, baadhi ya makampuni ambayo yameweza kutangaza kwamba Jumatatu hapata kuwepo na kazi, watafunga. Some branches watafungua. Kwa nini? Kuna maandamano ambayo yanatazamiwa kuja kufanyika siku ya Jumatatu. Wengine wameogopa kwamba wataweza wakavamiwa, biashara zao ziweze kuvunjwa, kwa sababu vijana wametangaza kwamba hawatakuwa wanakumbuka wale ambao wameweza kunyongwa, hawatakuwa wanakumbuka wale ambao wameweza kupitishiwa mateso, bali hiyo siku watajitokeza kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Lakini cha kushangaza ni kile serikali imeweza kukataa.
Imesema kwamba maandamano haya yatafanyika na yeyote mwenye atapatikana atafungwa jela mara moja na kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Wazo lako ni lipi? Maandamano haya yatafanyika ama yatafanyika? Wewe unaunga maandamano haya mkono yaweza kufanyika kwa sababu utawala ambao uko mamlakani hakuna sauti ambao wanasikiliza isipokuwa tu sauti ya maandamano, ama vipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. By the way, tulikuwa tunaendeleza mchango. Niliwaeleza kwamba niko kwenye matibabu ya mwisho and that is the reason as to why sijaweza kuonekana. Naongea nanyi kwa PA kupitia kwa njia ya audio. Matibabu haya ya mwisho yameweza kuhitaji shilingi 21,000. Ni matibabu ambayo naenda, yani nafanyiwa zoezi katika hospitali moja mahala ambapo nipo. Kwa siku natumia zaidi ya shilingi 1,200 kwa sababu transport kutoka penye nipo mpaka town, alafu kutoka hapo hivyo town shilingi 1,000 ya mazoezi ya matibabu, then shilingi 100 tena kurudi. So nikaongelesha mashabiki zangu jana, kusema ukweli mliweza kuchangisha shilingi 8,200. Kwa hivyo tuko karibu mpenzi mtazamaji, mimi zikifika 21,000 siwezi nikapitisha hapo hapo, mimi itakuwa mumeweza kunisaidia. Ikiwa utakuwa na kitu kidogo, nitachapisha namba yangu hapa, unaweza ukanisapoti. Ukiona naomba jua nimeishiwa tangia nilipoanza kukaa mgonjwa bwana, miezi miwili ambayo imeweza kupita, nimetumia hela ambazo nilikuwa nazo zote. Kwa hivyo kipindi ambapo naomba mpenzi mtazamaji, si eti kwamba ni kawaida yangu ya kuomba, nimeishiwa. Kwa hivyo ikiwa mtaweza kunisaidia 21,000, mimi nitashukuru sana. Zingine za matumizi mimi nitatafuta tu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.